Shout hallelujah. We praise hallelujah. We shout hallelujah for the King of Glory to enter. We sing hallelujah. We praise hallelujah. We lift his name. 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 We chant his name. Oh, higher. We lift his name. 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 We sing hallelujah. We praise hallelujah. We chant hallelujah. Oh, hallelujah. We praise hallelujah. Ibarashekatayane sadea paradosoda bisananamea. We sing hallelujah. We praise hallelujah. We chant hallelujah. We sing hallelujah. Oh, hallelujah. We shout hallelujah. We sing hallelujah. We praise hallelujah. Oh, hallelujah. We shout hallelujah. Iparashekata isane kase parados oda bisananamea. Ibarasodo bisata bade. Iparades ananamaya sae. Ibarazokoto dasianea. We sing hallelujah. Oh, hallelujah. We praise hallelujah. We shout hallelujah. We sing hallelujah. Oh, hallelujah. We sing hallelujah. We praise hallelujah. We shout hallelujah. We praise hallelujah. We sing hallelujah. We praise hallelujah. We shout hallelujah. We sing hallelujah. Oh, shout hallelujah. Shout hallelujah. We shout hallelujah. We shout hallelujah. We sing hallelujah. Iparashekate sane masea.
Barazotonas ane anae. Abarazekatas ene maseda. We shout hallelujah. We sing hallelujah. We shout hallelujah. Oh, shout hallelujah. We sing hallelujah. We praise hallelujah. We shout hallelujah. Oh, hallelujah. Ibarasekatas ane ase. Ibarazoto basada da beza. Rade basoda basada da bea. We sing hallelujah. We sing hallelujah. As we join the angels to bow before Him. We shout hallelujah. We sing hallelujah. We praise hallelujah. We sing hallelujah. We shout hallelujah. Oh, shout hallelujah. We shout hallelujah. We shout hallelujah. We shout hallelujah. We sing hallelujah. We praise hallelujah. We sing hallelujah. Oh, hallelujah. We shout hallelujah. We sing hallelujah. We shout hallelujah. Oh, hallelujah. We praise hallelujah. We sing hallelujah. We chant hallelujah. Oh, hallelujah.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Say hallelujah.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
We shout Tunakushangilia Bwana, tunakushangilia Bwana, tunakushangilia Bwana, wewe wastahili. And I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. And I will say, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad. And I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. And I will say, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad. I will enter, say, I will enter
His gates with thanksgiving in my heart. I will enter
his courts with praise.
I will say this is the day
that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. I will rejoice.
I will rejoice, for he has made me glad.
Lift your voice, Oh, I will enter, I will enter his gates
with thanksgiving in my heart.
I will enter
I will enter his courts
with praise. I will say this is the day
that the Lord
has made. I will rejoice, for he has made me glad. I will rejoice.
I will rejoice, for he has made me
One more time. I will enter, I will enter
his gates with thanksgiving in my heart.
I will enter.
I will enter his courts with
I will say this is the day
I will say this is the day
that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad.
I will rejoice, for he has made me glad.
And I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. And I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad. I will enter
Enter his gates
with thanksgiving in my heart.
I will enter
His courts with praise. I will say this is the day the Lord has made.
Say this is the day that the Lord has I will rejoice, for he has made me
Has made. I will rejoice. I will rejoice, for he has made me glad.
I will rejoice, for he has
One more time. I will enter.
I will enter his gates with thanksgiving in my heart.
I will enter his courts
I will enter his courts
with Pako na kuinamia Bwana, heshima na utukufu nakupa Yesu. Nimekuja nikuinue, nimekuja nikupende, miguuni pako nakupenda, miguuni pako nakuinamia Bwana, heshima na utukufu nakupa Yesu. Nimekuja nikuinue, nimekuja nikupende, miguuni pako nakupenda. Lift your voice. Miguuni pako, miguuni pako,
Na kuinamia Bwana, heshima na utukufu
heshima na utukufu nakupa Yesu.
nakupa Yesu.
Mwambie, nimekuja mimi, nimekuja nikuinue,
Nimekuja
nikupende pako.
miguuni pako, nakupenda
One more time. Oh, miguuni pako Bwana nakuinamia, heshima na utukufu nakupa Yesu.
miguuni pako, nakuinamia Bwana, heshima na utukufu nakupa Yesu.
Nimekuja nikuinue, nimekuja nikuinue, nimekuja nikupende.
Miguuni pako nakupenda,
Nani kama wewe, nani kama wewe,
nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda,
Mungu wangu leo nakupenda. Nani kama wewe, nani kama wewe, Mungu wangu leo, kama wewe mimi nakupenda.
nakuinua Mungu wangu leo, ni nani kama wewe, nakupenda,
Nani kama wewe,
nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, ni nani kama wewe, nakupenda,
nakuinua. Nani kama wewe, nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, say, nani kama wewe,
nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda,
nani kama wewe, nani kama wewe, say, nani kama wewe,
nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda,
nani kama wewe, oh, nani kama wewe Bwana, mwingine.
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Oh, nani kama wewe Bwana, Nikuinue,
Nimekuja nikuinue,
nimekuja nikupende, miguuni pako nakupenda.
Father, we give you praise. And Father, we give you honor, for there is no other God like you. Let's lift our hands before God and worship the King of Kings and the Lord of Lords. Tumwabudu Bwana kwa sababu ni mwema, tumwabudu Bwana kwa sababu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Inua mikono yako mbele za Bwana, endelea kumwabudu Bwana, endelea kumuinua Bwana, endelea kumshukuru Bwana kwa sababu Mungu ametuwazia mawazo mazuri na mawazo ya amani katika jina la Yesu Kristo. Father, we worship you. Father, we adore you. Thank you, Lord, for this night. Thank you, Lord, because you are visiting somebody. And Lord, you are speaking to our hearts and our minds. We give you praise. We give you honor. In Jesus' name we pray and we believe. Somebody say amen. Amen. Tushangilie wapendwa hawa, makofi mazuri. Sema tuwashangilie kwa tunajua ya kwamba siku ya leo ni siku ya baraka, na tunajua kwamba Mungu anaenda kututendea mambo makubwa na mambo ya ajabu, na tunajua kwamba baraka za Mungu ziko pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunajua kwamba usiku wa leo ni usiku ambao Mungu huwa anatutendea mambo makubwa sana. Na leo tunatangaza katika jina la Yesu, chochote Mungu amepanga kukufanyia wacha kitendeke katika jina la Yesu. Sema chochote Mungu amepanga kukufanyia wacha itendeke katika jina la Yesu. Every time God has called us in such a meeting, he is planning to do something. Kila wakati Mungu ametuita kwa mkutano kama huu, huwa amepanga kufanya jambo fulani. Na ninaomba katika jina la Yesu, hilo jambo likatendeka katika maisha yako. Nasema hilo jambo likatendeka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuweze kuweza kushiriki neno la Bwana, na usiku wa leo we are going to speak about the wisdom of God in everyday life. Hekima ya Mungu katika shughuli za kila maisha. Na siku ya leo we will also be checking how do we apply the wisdom of God, especially in understanding times and seasons. When I talk about understanding times and seasons, what I want everybody to know is that you need to know what you are supposed to do, when and how. Praise the name of the Lord Jesus. So we do not start by saying that we are going to understand times and seasons. We are going to say that for you to get that understanding, you need the wisdom of God. You need the wisdom of God. And I call it in Swahili, unahitaji hekima ya kiungu. I'm going to read James 1 verse 5, which says that if any one of you lacks wisdom, if any one of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him. Look at the word, if any one of you lacks wisdom. I love that. If any one of you lacks wisdom, you should ask of God, that you can go before the Lord and tell God, I need wisdom. Let's have our seats. I want to tell you this in the few minutes that I'm going to speak to you, that life is full of decisions. You must make a decision every day. Every day you must make a decision.
Be it in your business, be it in your family, be it in your life, in the church, you must make a decision. And I want to tell you that many of us, we fail or we miss because we lack knowledge. Bwana asifiwe sana. Let me allow me to speak to somebody. Knowledge is knowing how. Knowledge, you can learn it. But wisdom is deeper, because wisdom is that ability of applying the knowledge. You can go to school, get a lot of knowledge, which you have learned from books. But the wisdom is needed for you to apply that knowledge correctly. Bwana asifiwe sana. And when I talk about the wisdom of God, you know what I call it? Is seeing life from God's perspective and making the right decisions. Sema amina. Nasema sema amina. Let's read Proverbs 4 verse number 7. Proverbs 4 verse number 7. Kama kuna kitu tutaomba na tuombe sana, ni Mungu atupatie hekima. Nituambie Mungu, nahitaji nipokee kitu katika mawazo yangu ambayo inaitwa hekima ya Mungu. Allow me to read. Where are we? Proverbs 4 verse number 7, NIV. And I know God is going to bless us. Let's read together. Wisdom is supreme. Therefore, get wisdom, though it cost all you have, get understanding. Another version will say, wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom. It is important. Another version will say, it is very important for you to get wisdom. It is, getting wisdom is the most important thing that you can do. And we started by reading James. And James, the Bible says that, praise the name of the Lord. The Bible says, if any one of you lacks wisdom, lacks wisdom. And I pray today, or rather tonight in the name of Jesus, ya kwamba tutaanza kuambia Bwana, nishukishie hii wisdom ambayo inatoka mbinguni, ianze kunishukia katika jina. This wisdom of God, it is different from the education that we get from school. It's different from that. And I can tell you the truth. I have seen and I've encountered many people who are educated and they are well educated, but they lack wisdom. Wisdom is very expensive. Wisdom. And tonight we want that wisdom from God. Wisdom, I want to speak to somebody, is spiritual. It comes from God. And that is why I'll keep on saying, give me James 1, verse number 17. James 1:17. James 1:5 says, if anyone lacks wisdom, let him pray. But now, verse number 17, the Bible says, every good gift and every perfect gift, where does it come from? It is from above and comes down from the Father of light, with whom there is no variation or shadow of turning. That wisdom, if any one of you, verse number 5, lacks wisdom, let him pray. Where does it come from? It comes from God. And tonight we are going to pray that Mungu, kama kuna kitu nataka unishukishie, nataka wisdom yako. Either you are married or not married. Those that are not married, you do not need to trust your eyes. You need the wisdom of God. Because when you get the wisdom of God, you now start operating with another lens. Unaanza kuona na macho mengine, macho ya kiungu. Unaanza kupanga mambo, sio na hekima ya wanadamu, bali unaanza kupanga mambo na hekima ya kiungu. Unaanza kuyapanga, Unaanza kusema nikifanya hivi, nikipitia hapa, unakuta kwamba that is why Solomon alipoomba, baba alipoomba kwamba sasa nataka uombe chochote nitakupea, alijua ya kwamba without wisdom hata nipate pesa I'll still not go far. Na akasema ya kwamba give me wisdom. Give me wisdom. So what is this wisdom? Because there are two types of wisdom that we can discuss tonight. One of them is called the worldly wisdom, and the other one we call it the godly wisdom or the God's wisdom. This wisdom that I'm discussing tonight is that wisdom which comes from above. Naomba Mungu akushukishie hekima hii katika jina la Yesu Kristo. And this wisdom will bring success and stability. This wisdom will give you peace. This wisdom will open doors. Am I talking to somebody tonight? Na hii tunaiomba katika jina la Yesu Kristo. Na ninaombea watu wa biashara ambao wananisikiliza usiku wa leo, ya kwamba wakati umepokea, when you have received this wisdom from above, it will help you in decision making. In investments. Unaangalia mahali, unaona akili yako inafanya kazi kwa haraka sana. Unajua kwamba sihitaji kufanya hii, lakini nikifanya hii, hii itafanikiwa, hii haitafanikiwa. Unapata hekima ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Unakuta, let me speak to somebody. One day nikaenda kwa hoteli moja kubwa sana Nairobi. And I tell you, one of the best, the investment, the seats, the screens, the quality of food. But wale ambao walikuwa wanatuserve wako na ugeshagi, yani watu hata hawajui vile mtu anakaribishangwa. Na kuna kahoteli kengine kako neighbor kanauza what we call in English the fast foods. Akana vitu mingi, kako na kioo tu na machips na but people are there and somebody is standing there just telling people, welcome, this is very fresh. This one, they have a lot of investment and they are boasting in the investment. Wanasema watu watajileta. But anybody who entered there, kuna kitu aliona. Aliona success, aliona mpangilio, aliona investment, lakini akakosa hekima. Hekima ndio inaambia mtu, ongea na mtu huyu namna hii, panga duka yako namna hii. It's not about knowledge. It is beyond knowledge. Bwana Yesu asifiwe sana. Give me Proverbs 8:18. Proverbs 8:18. Proverbs 8:18. What does the Bible say? My goodness. Riches and honor are with me. My goodness. Enduring riches and righteousness. King James Version. Riches and honor are with me. Because can I speak to somebody? Wakati umepokea pesa na umepokea heshima na ukose hekima ya kiungu, forever you'll be the laughing stock. Hakuna kitu mbaya kama mtu amebarikiwa na pesa na mtu amepewa heshima, either kwa familia ama kwa biashara, alafu akose hekima. Utakuwa unasikia hajui kuongea. Maana ukipokea hekima ya kiungu, kabla uongee unafikiria, kabla ufanye kitu fulani unafikiria. Wisdom, wisdom, money, wealth, honor. Without wisdom, you'll become the laughing stock. Somebody say amen. Even in marriages, kile kinafanya ndoa zidumu, kile kinafanya mume na mke wakae pamoja, sana sana unahitaji a lot of wisdom. A lot of wisdom. You must apply it. Actually, Biblia ya Kiswahili inasema, na enyi waume mkae na wake zenu kwa ajili ya akili. Akili hiyo ni wisdom. With wisdom, with wisdom, with wisdom, with wisdom. Know when to talk. Know when to be quiet. That is wisdom. This wisdom will help in conflict resolutions. Itakwambia hapa nyamaza. Here smile.
Know when to do this, know when to do that. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika huduma hii wisdom inahitajika. Majira haya ni ya kufanya nini? Ni nini tutahitajika kufanya? Hii itatusaidia kuguide watu. Nilienda kanisa moja kutembea as a guest preacher. Nikiwa hapo pastor akaona watu wa vyombo wanamharibia vyombo. Akachukua microphone, akagonga mtu. Kijana akapasuka kichwa, akapelekwa hospitali. Kesho yake na ni conference inaendelea, mapolisi wamekuja. Ni nini alikosa? Alikosa wisdom. Ni wisdom hana. Ako mchungaji mkubwa lakini amekosa wisdom. Naomba katika jina la Yesu, kuna vitu unahitaji katika dunia hii lakini zimefichwa katika hekima ya kiungu. Somebody say a better amen. Nasema somebody say a better amen. So listen to me, ladies and gentlemen. This wisdom of God, siku ya leo nataka niegemee upande huu. Hekima hii ndio hutuonyesha what we are supposed to do. Ndio hutuonyesha tuko majira gani. In English, I want to say, obtaining this wisdom of God in understanding the times and seasons and also knowing what to do. One of the scriptures that I love is in the book of First Chronicles 12:32. The Bible says, and of the sons of Issachar, men who had understanding of the times. Men who had understanding of the times. Now, here is what wisdom comes. Had understanding of times. That is wisdom of times. To know what Israel ought to do. Their chiefs were 200 and all their brethren were at their command. Nataka unisikilize vizuri sana. Many people will always miss out divine opportunities because they have failed to understand, to discern, to get understanding or other the wisdom of knowing the timing of God and what you are supposed to do. Let me speak to somebody. Do you know that, let me go back to the scripture. Men of Issachar, those that had understanding of times, not just knowing times, they also understood what they are supposed to do. Hekima ya kiungu yenye nakuombea siku ya leo ni hekima hiyo ya kutambua nyakati hii. Hii si nyakati ya vita, hii si nyakati ya kunyamaza, hii ni nyakati ya kutoka. Na unajua kwamba hii majira na hii ni majira nitapata pesa. So what am I supposed to do? Unajua kuna wakati wa kuomba na kuna wakati wa kusifu. Kama mwezi huu prophetically, as a church, we are saying it is our month of worship. We are going to have a lot of worship and praises and thanksgiving and a sacrifice. We are offering ourselves to God. We are singing songs to God. Even though we will be faced by the Red Sea, we shall praise at the Red Sea. Hata Jordan ikikuja na tushindwe kuvuka, Mungu ametupea instruction katika majira haya, mtavuka kwa sifa na shukrani. Am I talking to somebody? You know what I'm talking about? The sons of Issachar, ladies and gentlemen, they were unique because they combined both spiritual and the wisdom. They combined the spiritual discernment with actions. They knew this is the season, and they had the wisdom of knowing what to do. The sons of Issachar, who had understanding of times, but they also had the wisdom of knowing what to do. Naomba katika jina la Yesu, pokea hiyo neema na uambie Bwana, nataka kujua majira na nijue kile nastahili kufanya. Tumekataa mambo ingine inakupata kama ni mshangao. Ni kana kwamba umekutiliwa na mambo, hata hujui ile decision unastahili kumake. You don't even don't know what the decision that you are supposed to make. So, how do we understand the times? What does it mean To understand the times. It means discerning God's season and purpose. Everybody knows Ecclesiastes 3 verse 1. All of us, we know it. Ecclesiastes 3 verse 1. What does the Bible say? You can read with me. To everything there is a season and a time. So in that season, there is a time. Listen to me. A season is not a one-day thing. A season can take 3 months, 4 months, 1 year. Spiritual seasons can take 1 year, 2 years, 4 years. But in that season, read with me now in understanding, to everything. Now, read with understanding, to everything. Repeat it again, to everything. I repeat again, to everything. And I'll read it again, to everything. So everything you are doing, it has a season. So a season is big. So in that season, there is a time. So hapa ndipo unahitaji hekima ya kiungu kujua niko majira gani. Aha. Niko majira ya kuoa. Niko majira ya kuoa. That is a season. What time? 2027. What am I supposed to do? Wisdom. It means discerning God's season and purpose. It means recognizing opportunities when they come. It means aligning your life with God's prophetic timing. I'll read there Habakkuk 2 verse 3. I love this. I love this. You will love this. You know, when you align your life with God's prophetic timing, you will never miss. You will never miss. For the vision is yet for an appointed time. So I need to align with that appointed time. But the Bible says, but at the end it shall speak and not lie. Though it may tarry, wait for it, because it will surely come to pass and it will not tarry. But I want you to underline, the vision is yet for an appointed time. Naomba katika jina la Yesu, this appointed time, may I never miss it in Jesus' name. I say this appointed time, may I never miss it in the mighty name of Jesus. Mimi nimekataa kufanya vitu zenye sistahili kuwa nikifanya. Taongea na mtu mmoja mwenye ananielewa. Nimekataa kufanya vitu zenye sistahili kufanya. Unajua, ukifanya vitu na hekima ya kiwanadamu, hapa Biblia inatuambia kwamba kuna njia yenye inakaa bora kwa macho ya mwanadamu, lakini mwisho wake ni mauti. Ninaomba ya kwamba Mungu aniondolee kufanya mambo ama kupambanua ama kuchukua hatua na hekima ya kiwanadamu. Naomba ya kwamba nipokee hekima ya kiungu, nijue majira ya kiungu, nijue kile Mungu anafanya katika hayo majira, nijue kile Mungu anataka nifanye, nijue kwa wakati mgani. Hiyo hekima ndio naomba ya kwamba nianze kuitambua. Nitakapoitambua, Bwana asifiwe sana. When you do things with the wisdom of God, in the times of God, in the seasons of God, aligning with God's prophetic timing. Mungu anakuanga ameweka mambo fulani, iko na saa. Listen to me, iko na saa. It's like there is a ticking clock at a particular, the way you set an alarm. Unasema ya kwamba ikifika a midnight prayer inakuanga 11:30. Ikifika 11:30 ta inalia. Naomba ya kwamba nipokee hekima hiyo ya kwamba sikai kama watu wengine. Watu wakiniangalia wanaona niko na mwenendo tofauti sana na wao, niko na mambo hayafanani na wao, kwa sababu kuna kitu najua yenye hawajui. Can I talk to somebody? Naomba ya kwamba kuanzia leo hatufanyi mambo kwa sababu watu wanafanya, hatufanyi, hatuombi kwa sababu watu wanaomba. Kuna kitu tumeelewa, kuna seasons tunaelewa, kuna hekima ya kiungu tuko nayo, tuko na understanding ya majira fulani. Na ninaomba katika jina la Yesu Kristo, ukiingiana na hiyo masaa ya Bwana, kuna neema inakuanga ndani ya hiyo kitu. Kuna vitu unafanyaga na nguvu yako, Hata nakuta watu hata wakiuliza, "We bro, unaona hii kitu tufanye lini?" Sasa unatafuta hekima ya kiwanadamu. We unaona ni ehe. Mimi naomba ya kwamba kama hauna hekima hii ya kiungu, kitabu cha James kinasema ya kwamba omba Mungu. Na leo tunaambia Mungu tupatie hiyo hekima. Leo tunaambia Bwana, we will not miss it. Hello, praise the name of the Lord Jesus. So let me show you that, and I want to bring it to your attention, that many people, they fail to perceive divine seasons and they lose opportunities. I tell you the truth. You lose so many opportunities. And those opportunities, some of them could have been the ones that will open your life. Mimi kuna majira Mungu alinenea nifanye huduma sana katika kanisa fulani. Najua mchungaji anajua. Tungeenda hata miguu. Tunge usiku kabla mufike. Ningeosha kanisa, ningepanga, would carry speakers, would do everything. I knew seasons and I knew what I ought to do. Sasa wengine wenu Mungu ameshakupea instruction fulani, because every season have a godly instruction. Kila majira, na ndio hapo unahitaji hekima ya kiungu, iko na instruction fulani za kiungu. If you miss them, your life will never align with the mind of God. Let me show you. There are people in the Bible who missed their divine moment. There are people who missed their divine moment. Let's read Numbers 14. I don't have to read, but you just write it there. The children of Israel, they doubted. Just go and read it. And all the congregation lifted up their voice and cried, and the people wept that night. Verse number 2, though I'll not read all of it. The Bible says, and all the children of Israel murmured against Moses and against Aaron, and the whole congregation said unto them, would God that we had died in the land of Egypt, or would God we had died in this wilderness? Give me my version, please. And the Bible says, verse number 3. Verse number 3. Why has the Lord brought us to this land to fall by the sword, that our wives and children should become victims? Would it not be better for us to return to Egypt? Hawa ni watu, hata ukisikiliza maneno yao imekosa hekima. They are murmuring. Because of their murmuring, they missed. They missed. Hapa walidelay. Hapa walikaa. Praise the name of the Lord. In the book of Luke 19, Yesu anakuja Jerusalem. Mstari wa 41. Jesus is coming to Jerusalem. Jesus Christ. But he is being rejected. Watu hawakutambua nyakati. Hawana hiyo wisdom. Now Jesus, as he drew near, what happened to him? He saw the city and wept over it. Why did Jesus weep over the city? Saying, if you had known even you, oh God, that knowing, if you had known even you, especially in this your day, my goodness, in this your day, if you had known, if you had understanding, in this your day, the things that make for your peace, but now they are hidden from your eyes. Why? For days will come upon you when enemies will build an embankment around you, surround you, and close you in and on every side. I want to read the next one. Why? And level you and your children within you to the ground, and they will not leave in you any stone upon another. Because, everybody read with me, because you did not understand, you did not know the time of your visitation. Started by saying, Jesus wept and saying, if you had known this day, if you had known. Mimi naomba katika jina la Yesu. Mambo ingine Mungu anaonanga tukiomba na tumeinua mikono juu, anatulilia, maana anasema, if only you had known what you are supposed to be doing. Unaona hivi mmekuja maombi, iko kitu inatendeka tu. Iko mavitu zinafunguka tu. Unaona hii huduma mnaona mkifanya hapa, kuna watu mtakulia hii milele. Sasa shida ambayo tuko nayo, like the foolish virgins, Watu wameitwa kwa wedding. Matthew 25 verse 1. Wamebeba mataa. But ilipofika majira ya bwana harusi, what happened? Ndio wanarealize ya kwamba taa zao hazikuwa na extra. Ni nini walikosa? Ni wisdom. Hawakuelewa vile mtu anajipangaga. Praise the name of the Lord. Somebody say a better amen. So hii wisdom ya Mungu huwa inakuambia nini? This wisdom of God will always tell you that in every season there are divine instructions. There is a demand for obedience. My little walk with God, I've realized when God is about to do something, there are instructions that God will give. There is a call to obey. Na watu wengi hatutakangi hii. These instructions, they will determine whether you will succeed or whether you will fail in that season. Na nikiuliza watu, hata wale mnanitazama mkiwa nyumbani na wale mumeketi hapa mmeniangalia, nitakuuliza tu swali kidogo. I don't want an answer, but I want you to look at me. Which season are you in? Uko katika season gani? That's question number one. What are you supposed to be doing now? What are the instructions that you are supposed to be obeying? What are you supposed to do? Which season are you in? May God give us that wisdom. If you only know that, ya kwamba nimepokea hekima hii ya kiungu, majira haya nastahili kuwa nikifanya jambo fulani, we will never miss it. Some of us, kile kinatukura ni kwamba we normally do it too late. We normally obey too late. I think I can put this because of my daughter who is writing there. Delayed obedience is disobedience. Delayed obedience is disobedience. You know, when you obey, you will align with God's will. When you obey, you will align with God's will. I love Isaiah 1:19. What does the Bible say? If you are willing and obedient, you will eat the good of the land. I want us to read that. If you are willing and obedient. Not just obedient. If you are willing. Now, I love that. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. But that season, obedience should align with God's will. Allow me to say, allow me to say, allow me to say, let's check 2 or 3 people who were in a certain season, and because for them to align with God, for them to move with God, I want to show you what they were supposed to do, the instructions they were given, and their level of obedience. Number one, how can we miss to mention Noah? How can we fail to mention Noah? Noah, God tells him, a flood is coming. Enda uambie watu, the flood is coming. What happens in Genesis 16 verse 13? He is instructed by God, now build what? An ark. The design of an ark, another time I was teaching here, it was given by God. Even the measurement, the length, the height, the width, everything was given by God. That is obedience, the instructions, the to-do part. What am I supposed to do? So now God tells Noah, build an ark. A flood is coming. Now look at me. This flood has not come. The flood has not come. Hata hakuna dalili ya flood. Lakini anaitwa na Mungu afanye kitu fulani kwa majira yenye wengine hawaelewi. Unajua kwa nini wale watu walikataa kuingia kwa hiyo ark? Kwa sababu one, hakujawahi onekana kitu kama hiyo. Number two, hakujawahi nyesha mvua kama hiyo. Hii mambo ilikuwa inakaa story za Juhakalulu.
Sasa watu wanasema mbona huyu anafanya? Na hii hekima ya kiungu ukianza kuipokea, watu wataona uko serious kama msichana. Wanaona umejishika vizuri. Wanaona kama kijana kuna vitu unaanza kuzafanya fanya. Hawaelewi kuna kitu unafanyanga. Maana hekima ya kiungu ni upumbavu kwa wanadamu. So wakati huyu jamaa alikuwa anatengeneza, mimi sidhani alikuwa peke yake. Mimi hata nadhani kuna watu walikuwa wanamwambia nikubadilishie mbao. Hata wengine wanamwambia wewe mjenzi wa hii kitu ark, nikubadilishie. Anawaambia unajua Mungu anamwambia hizo story wachana nazo. Hizi maneno wachana nazo. Maana hekima ya kiungu. Nimeishi kuambia kwamba hata wakati tulikuwa tunakuja hapa, iko watu zaidi ya watano waliniambia, and you are making a wrong decision. Wewe vile unafanya, huwezi peleka kanisa upande huo. Hiyo ni hekima ya hapa duniani. Lakini sasa lazima ukae kwa magoti, uulize Mungu, Mungu, maana wewe unajua mambo yote, nigawie hekima yako kidogo tu. Maana hiyo hekima miaka inayokuja, na tumeanza kukula matunda, tunaanza kuona tumejua kile Mungu alikuwa anataka. Lakini katika majira hayo hakukuwa kunaonekana, hakukuwa barabara hata ya kufika hapa nje, hakukuwa stima, hakukuwa hizi ma internet mnatumia, there was nothing. Lakini Mungu katika majira hayo anakuita kwanza kwa instructions, fanyeni hivi. Sasa unatestiwa kama utaweza kuobey. Somebody say amen. So unaona, kabla ya mambo fulani yatendeke, unahitaji kupata hiyo hekima ya kiungu, kujua haya ni majira, tumeingia katika msimu wa the storm. Na Mungu anasema nini? Make an ark. So when the rain comes, the Bible says Noah aliingia na familia yake na alikuwa ameshaweka wanyama. Bwana asifiwe. Na akafunga mlango. Sasa ndio watu wanaanza kukimbia. Mimi ninaomba katika jina la Yesu, naomba nipokee hekima ya kiungu. Naomba nipokee hekima. Naomba nisilale. Naomba niamuke. Nisikie vile Mungu ananiambia nifanye. Can you say a better hallelujah? That was one man. Another man mwenye alipatiwa hekima ya kiungu ya kufanya, ya kutambua majira na kuobey, anaitwa Abraham. In the book of Genesis 12 verse 1. That one you can read. Genesis 12 verse 1 to verse number 4. And the Lord said to Abraham, look at obedience. Get out of your country, from your family, and from your father's house, to a land that I will show you. Oh, I'll make you a great nation. I'll bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I'll bless those who bless you, and I'll curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed. So Abraham departed as the Lord had spoken to him, and Lot went with him. And Abraham was 75 years old when he departed from Haran. Kile anajaribiwa kufanya, and look at me, Abraham had to leave. Obedience. Nimesema kila majira iko na instruction. Na mimi najiulizanga, niko majira gani? Mungu anasema nini? Mungu anataka tufanye nini? Na ukijua hivyo, hautakaa kama watu wengine. Hautachekacheka na watu ovyo ovyo. You'll always be thinking. You'll always be praying. You'll always be doing something. Hallelujah. Hallelujah. Nasema hallelujah. Na kuna watu mtakumbuka siku ya leo. Sema ya kwamba na tuliambiwa Abraham had to leave his homeland so that he could step into his destiny. Unaona vile Mungu anapelekana na yeye, anafika mahali anaambiwa nahitaji the sacrifice ya nani? Ya Isaac. Bado anaobey. Bwana asifiwe sana. So remember the scripture, if you are willing, if you are willing, if you are willing and obedient, if you are willing, if you are obedient and you are willing, if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. But many of us, we are not willing and we are not obedient. Na hapa ndipo naomba pokeeni hekima hii ya kiungu ya kutambua nyakati, ya kutambua what I'm supposed to do what God is saying that I should do. Which direction should I take? Somebody say hallelujah. You remember Elijah in the book of 1 Kings 17, verse number 8. Elijah anatumwa kwa mtu anaitwa the widow of Zarephath. Because there was a famine. Now the widow ako kwenye majira ya njaa. You get me? But now the prophet is sent to that lady. Look at the instruction. Discernment ya kiungu. So many of us tuna misingi opportunity hivyo. Mnabii anamwambia give me water. Anaenda. But before aende mbali anamwambia na unitengenezee mkate. And the woman said, hii unga na hii kuni tunaenda kutengeneza unga ya mwisho. Tukule tukufe. Anamwambia basi enda utengeneze, lakini nitengenezee kwanza. Angalia hapo, usipokuwa na hekima ya kiungu, you will miss it. Kwa sababu alipotengeneza kwanza obedience, alipotengeneza instruction, unga ukakataa kuisha na mafuta haikuisha. Naomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu anijaze na hekima yake. Naomba ya kwamba tumlilie Bwana, tumwambie Bwana, nahitaji hii hekima. Na watu wengi haswa ikifika wakati wa sacrifice, watu wengi tukijaribiwa na sacrifice na kujitolea, Bwana Yesu asifiwe sana. What happens? Hatutaki, tunaikamata. So we fail in obedience, we fail in this place of instructions. Somebody say amen. And I want to say this. Sometimes these instructions from God, they will not make sense to you. In the natural, they will not make sense. But obedience will always lead to abundance. Write that. Obedience will always lead to abundance. Somebody say hallelujah. Let me finish by saying, we started by saying of the sons of Issachar who had understanding. And I'm calling that understanding what to do. They had understanding of time and they knew what to do. That understanding, I'm calling it the wisdom of God. Let us talk about knowing what to do. And I want to speak to you. Why is it so important to know what I'm supposed to do? Why is it so important to know what I'm supposed to do? How do I know what I'm supposed to do? I need the wisdom of God. And we started by saying, if you are willing and obedient. So one, you have taken a step of understanding the season, the time, the requirement, and you are obeying. And now, how do I know what to do? Why is it so important to know what I'm supposed to do? I want to say this, people, that many of us, and I pray, may I not be part of this, we realize too late what you are supposed to do at a particular season. So you'll find yourself, what you are doing now, you were supposed to do 2 years ago. So what you are supposed to be doing now is not what you are doing. So what you miss on the timing of God, you miss on the blessings of God. Maana kila majira iko na kile unastahili kufanya. Na ndio nimewauliza watu wa Mungu, simpokee hekima hii ya kiungu ya kukuambia unastahili kufanya hii kwa majira haya, hii majira enda hivi, hii majira usiende, hii majira usifanye, hii majira. Pokeeni hiyo katika jina la Yesu Kristo. Knowing the season, let me put this point, knowing the season without taking the right action is a spiritual failure. Knowing the season without taking the right action, because every season has an action that you're supposed to take. So knowing the season and you do not know the action is a spiritual failure. Hata ukiombewa na nani. Na hii haiko tu kusema kwamba I receive, I receive, I tap. No, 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 no. Stop tapping now. Receive the wisdom of God. Knowing the season and knowing what I ought to do. May we not miss in the timings of God.
Somebody say hallelujah. May we not miss in the timings of God. Sema hallelujah. So I charge everybody tonight as a night of prayer. Pray for wisdom. That's where we started. If any one of you lacks wisdom, let him pray. Ask God, give me direction. Na mimi naona watu, sometimes unasikiliza watu vile maombi wanaomba. I wish tungekuwa tunaomba maombi ya wisdom. Father, give me direction. Show me the way. Number two, you cannot miss this, obedience. Every season, there are requirements. There is obedience that is demanded. When God speaks, act very quickly. Act very quickly. Number three, I'm just helping you. Surround yourself with wise counsel. Proverbs 11:14. This is a scripture I've read to so many young people. Proverbs 11:14. What does the Bible say? We can read this one, all of us together. Where there is no counsel, the people fall. But in the multitude of counselors, there is safety. Surround yourself. Na watu wanaweza kuambia, don't do this, don't do this. Surround yourself with those people. Somebody shout a better amen. Surround yourself with spiritual mentors ambao wana decode, wanaelewa na hekima ya kiungu. Ukipita hii njia utaanguka. Mimi nimekataa kufanya vitu halafu nichekelewe pale, kwa sababu hazina mind ya Mungu ndani yake. Amen. Na sometimes kile unaona tunafanya, Mungu ametupea hekima, lakini tumejizingira na watu fulani. Hawa watu wanatusaidia kukamata mawazo ya Mungu. Hawa watu wanatusaidia kukamata na wanakuambia ukienda hivi, ukifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akaniuliza, wewe naonaga unatembea na wazee kabisa. Nikasema hao kile natafutaga ni hekima ya kiungu. Sasa watu wengine uko hapa, wewe hunaga mtu anaweza kukusaidia. Hauna mentor, hauna spiritual guidance. Wewe ni kujua yote, wewe ni mjanja. Pasipo mashauri taifa huanguka, wapendwa. Mbali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Kuna watu saa hii unaweza ona ni kana kwamba hawa move, lakini kuna hatua wanachapa. Kuna time ya kuserve na kuna time ya kutumwa. Iko pastor moja tulikuwa tunatembea na yeye, nikamwambia kwamba hii sio majira ya kufungua kanisa. Hii sio majira ya kufungua kanisa. Hii ni majira ya kuketi chini. Kwanza ulishwe neno. Akaniambia hapana. Tulikutana na watu wengine manabii kwenye mlima. Wakaniambia sasa mimi nimeiva na umefungilia kipawa. Wapendwa, kipawa cha Mungu nani anaweza fungilia? Kipawa ya Mungu ilipeanwa kutoka mbinguni. Hakuna gate unaweza weka huku juu. Are you getting me? Sasa kile alikosa ni hekima ya kiungu ya kuelewa nyakati na kujua kile anastahili kufanya. Na wapendwa, naomba ukamate hii and put it where you will hide it and remember it forever. Ecclesiastes 3:11. In everything there is, hey, louder, in everything. Hey, I can't hear your voice. In everything. Unajua unasema hivyo ndio usiseme hujui. In everything there is a season. Sasa kile kinafanyaga, na nimesikia watu watano wakisema hivi, wanasema in everything there is a time. It's a lie. The Bible says in everything there is a season and a time. Sasa wapendwa, ukiingia season kama mchungaji, kama mimi mwaka ule nilisikia mwito wa kufungua kanisa, na wakati nilifungua kanisa nilichukua miaka 4 kabla nifungue kanisa. I was still in my season. So I was preparing. I'm getting the wisdom of God. Sasa watu wengine unasikia hii mambo, tunasikia kwamba season hii yangu ni ya kufanya hii, hii ni season ya kuoa. Wapendwa, hiyo ni season, sio time. Pokea wisdom ya kujua time gani and instructions and unastahili kufanya. In everything there is a season and a time. So hapa unahitaji hekima ya kiungu kujua ndio nimefika season ya kwenda ng'ambo lini. Because ukimiss na lini, Utakuwa so much frustrated. Na watu wengi wamekuwa frustrated. Because unasema, na si nikifanya nilikuwa nasikia ni time yangu, hata nilikuwa naota. Wapendwa, ota na uamke. Omba. Ambia Bwana nahitaji hekima ya kiungu ya kujua kile nastahili kufanya. The sons of Issachar, men who had understanding of times and they knew what to do. In everything, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi. Kuna majira na wakati. Wapendwa, pokeeni hekima ya kiungu ya kujua season hii ni ya kununua shamba lini. Season hii ni ya kujenga lini. Season hii ni ya kuolewa. Wasichana wale hamjaolewa lini. Ati ukiona huyo ndugu hata kama anakunywa pombe ameni approach, na unajua nilikuwa nimewaambia kwamba nimeota hata nikiwekwa pete. Wapendwa, wapendwa, pokeeni hekima ya kiungu. Nasema pokeeni hekima ya kiungu. Hey, may you receive the wisdom of God. Somebody say hallelujah. So another point is be spiritually alert, watch and pray that you may never miss your moment. Watch and pray that you'll never miss your moment. And another one, always act in faith. We must read Hebrews. When I talk about faith, I cannot miss to read Hebrews 11 verse number 6. Without faith, oh my goodness, it is very impossible. But without faith, it is impossible to please him. For he that comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Without faith, it is impossible to please him. Pokeeni imani. Pokeeni imani. Somebody shout a better amen. I want to finish there. I want to pray for somebody. Tonight we are telling God, give me wisdom. Simameni. Leo tunaomba Bwana wisdom and to know what we are supposed to do. Si useme amen. Amen. Pray. Hata wale ambao mnatazama mkiwa manyumbani, pokea hii hekima ya kiungu katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Na leo nataka uombe ombi moja. Biblia inasema ya kwamba mtu mwenye hana hekima aombe Mungu. Nataka uinue mikono yako, anza kuomba Mungu. Mwambie Bwana, give me wisdom, give me wisdom, give me wisdom, give me wisdom. Hata wale ambao mko manyumbani, wale ambao mlikuwa mnatazama kwa mitandao from Peniel page, from Bishop David, wherever you are watching from, I pray that tonight, just tell God, give me the wisdom, give me the wisdom. The Bible says in Hebrews, he that does not have faith, let him pray. Mwenye hana imani na aombe, aombe, aombe. Wacha aombe. Tunaomba usiku wa leo. Bwana nipe hekima, nipe hekima. Nataka uinue mikono yako kama unaweza. Ambia Bwana, natamani hekima, natamani hekima, natamani hekima. Omba kwa nyumba yako, mahali uliko omba, mahali uko omba. Ambia Bwana nahitaji. Garama shelabaganama, rapalabaganama shedeba, gobla suna mayante ria na sherebezana mayande, rekatayana mazekayanama. Can you pray? Just tell God, I need wisdom. I need wisdom. I need to know what season I am in. Wisdom of understanding times and season. Wisdom of understanding what I'm supposed to do. Wisdom of understanding the instruction. Wisdom of understanding, oh, where am I supposed to be? What am I supposed to do? What time am I supposed to do it? Oh my God, nipe wisdom, nipe wisdom. Come on, somebody, can you pray? I say, even if you're in your house, you need to pray. You need to join in the moment of prayer. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunaomba Bwana atupatie hekima. Tunaomba Bwana atupatie hekima. Tunaomba Bwana atupatie hekima. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Nataka kila mtu ajiombee na ulilie Bwana, mwambie Bwana, I need to know. I need to understand your mind. I need to move. I need to align. Shelabagana masete. Yakota yana mazena. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, I give you praise. Father, I give you honor. Wisdom, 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 wisdom. Speak to me. Whisper to me. I need to understand your mind. I need to understand your mind. I need to understand your mind. I need to understand. How can I understand your mind if I don't get your wisdom? Oh Father, nijaze na hekima yako. Nijaze na hekima yako upya. Nijaze na hekima yako. Oh, nijaze na hekima yako katika ndoa yangu, katika biashara, katika huduma hii, katika maisha. Nijaze na hekima yako Bwana. Nijaze na hekima ya kuelewa nyakati, ya kuelewa majira, ya kuelewa yale inayopasa kuyafanya, mahali nastahili kuwa, kile nastahili kufanya, hatua nastahili kuchukua. Baba, nijaze na hekima, nijaze na hiyo hekima, nijaze na hiyo hekima, nijaze na hiyo hekima. Shelabagana maseterebo shadabazanama. I will obey. I will obey. I will obey. I will obey. Help me to obey. Help me to follow instruction. Help me to understand. Shelabagana masetiana. Oh Lord, I give you praise. Thank you, Jesus. Ninawatangazia ya kwamba usiku wa leo na kuendelea, tutaomba asubuhi, tutaomba mchana. Baba, nipe hekima. Tutaomba usiku na mchana. Nahitaji hekima, nahitaji understanding in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. I want us to give our offerings ili tubarikiwe pamoja na niwape wakati mzuri wa maombi katika jina la Yesu Kristo. Nataka tutoe sadaka zetu. Walio hapa, mtaona kwa screen zenu. Walio mbali, wale ambao mko mbali, mtaweza kutoa kwa namba iko kwa screen yako. Na najua kwamba tabarikiwa. You just put the pay bill number on your screen. I believe it is there. I believe it is there. And I know God is going to bless us. I want to give you ample time for prayer in Jesus' mighty name. Ample time for prayer in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, we can give our offerings. For those that are bringing in terms of cash, you can just step forward and just drop your offering. The Lord will bless you. For those that are using the phones and everything, any other means, you can even come. The Bible says bring, bring, bring your offerings. Ulete tu hapa mbele, hata kama unatoa na simu, katika jina la Yesu Kristo. Ulete tu sadaka yako, na najua kwamba tabarikiwa in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. I want to bless you. I want to speak a blessing to you. Wale mlio karibu na mlio mbali, hii baraka ya Bwana iwashukie katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. I can see imewekwa, although with nakala ingine mbaya, lakini ni 551193 account. You can just put your name kwa wale ambao mko mbali, in Jesus' mighty name. I want to pray. Our Father and our God, in the mighty name of Jesus, I speak blessings upon your people. I decree and declare baraka zako Bwana zishukie watu wako. Mungu, walio mbali, walio karibu, naomba ya kwamba uwabariki, na tunaomba kupokea hekima ya kiungu. Tunaomba ya kwamba tusaidie kuelewa majira na nyakati na kile tunastahili kufanya. Tujaze na hii hekima. Mungu, waliotoa sadaka zao uwabariki katika jina la Yesu, milango ikawafungukie. Walio hapa na walio mbali wabariki Bwana. Usiku wa leo wale wataendelea na maombi hapa, tutapokuwa tukiomba mbingu ikatufungukie na utatufunulia mambo makubwa. Watakaosafiri kwenda manyumbani, wengine watumie mapikipiki, gari, wengine watatembea, natangaza ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Tubariki pamoja na neema yako itujae. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. For those that are online, the Lord bless you. The Lord do you good. For those that are here, Mungu.